Nisikilize vizuri, hapa ndipo kwenye mgogoro unaotaka kumuua Ruto.
Kuja muniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa.
Nazungumza kinachokitesa Kenya sasa hivi. Ni nini kinaendelea Kenya? Inawezekana Wakenya wameungana kushambulia serikali yao pasipo kujua ya kwamba kuna jambo la ajenda ya shetani. Swala la kupanda uchumi halikuanza kwa Ruto. Rais Ruto katika nchi ya Kenya, yeye ni Mkristo. Unaweza ukamtazama katika klipu hii, klipu anapinga ushoga.
Katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. Kwa hivyo musikuwe na wasiwasi. Tunaelewana? Musikuwe na wasiwasi. Itafanyika kwingine, lakini haitafanyika Kenya.
Mnamshambulia huyu mzee bure, na Mungu anaitazama Kenya. Sasa Biblia inasema nini? Kwamba sheria iliyowekwa katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni, katika hii ajenda ya kuwa kuruhusu haki sawa, mambo ya mashoga yaingie kuwa kwamba yawe na haki kwenye nchi yoyote ile, yako katika mifumo ya kimambo ya ndani zaidi ambayo yameanzia kwa shetani kuzimu kuleta mipango yake na ajenda zake, na ndio zimebebwa katika kupitia Umoja wa Mataifa, kupitia taifa la Marekani, ambapo ajenda zote zimeanzia hapo, kwa kuwa mwasisi wake wa kuzibeba hizo ajenda yuko kiti chake kiko Marekani. Kwa hiyo taifa la Marekani kupitia Umoja wa Mataifa ulimwenguni limepeperusha bendera ya kuhamasisha ya kwamba ushoga unatakiwa upewe haki sawa, unatakiwa upewe haki duniani. Sasa taifa gani linaposema ushoga ni haki, taifa gani litakalokuwa linataka kusimama kinyume na taifa kubwa la Marekani? Nchi ya Kenya imekataa, na kwa sababu imekataa, Rais Ruto amekataa. Hacha sasa kinachofanyika ni nini? Ni kuchochea. Siku zote ukipingana na ajenda za kidunia, maana ni ajenda za shetani ambazo ziko kitaifa, kidunia, ni ajenda za kifrimasoniki, ni ajenda za mpinga Kristo, ni ajenda za kishetani ambazo ziko serious, zilitabiriwa kibibilia. Sasa akionekana, mkumbuka watu wa Kenya, amkeni kutoka usingizini. Kinachokwamisha hapo katika nchi yenu ni Rais Ruto kupingana na ajenda na za kidunia ambazo zinaenda kuharibu maadili ya kumpenda Mungu wenu, Mungu wetu. Maadili yataharibika kuruhusu ushoga. Mkiruhusu tu ajenda yoyote ile inayokatana na Mungu, mtapigwa na Mungu. Mungu awasaidie wa Kenya. Ninamwombea sana Rais Ruto, Mungu amhurumie yeye na familia yake, asimame amalize azamu yake ili anawe mbele za Mungu, abaki kumtumikia Mungu. Ninamwombea na moyo wangu unauma nikimtazama anavyopambana, labda analala halali, lakini kuna watu hawajui kama anawatoa na kuwaepusha katika mambo mabaya. Rais Ruto halali. Ninawaombea wa Kenya, Mungu awafungue macho. Ninawaombea wabunge, Mungu awafungue macho, kwa sababu ya kupenda tamaa, kwa sababu ya kupenda mambo ya anasa. Hata wabunge wamewacha peke yake, hakuna anayesimama kama nchi ya Kenya, ya Tanzania. Wapo wanaojitokeza, wapo watumishi wanaojitokeza, wanasimama kwenye haki. Iko wapi haki? Iko wapi wachungaji? Wako wapi manabii wa Kenya, wahubiri wa Kenya, manabii wa Kenya, wabunge wa Kenya, viongozi wa Kenya, watakosi wa Kenya? Tagi watu wa Kenya, tagi watu wa Kenya. Nazungumza kinachokitesa Kenya sasa hivi. Ni nini kinaendelea Kenya? Inawezekana wa Kenya wameungana kushambulia serikali yao pasipo kujua ya kwamba kuna jambo la ajenda ya shetani inayoendelea kwa nchi ya Kenya.
Jambo ambalo linaendelea Kenya lilitabiriwa katika Biblia. Naomba Wakenya na dunia mjue, swala la kupanda uchumi halikuanza kwa Ruto. Swala la maisha kuwa magumu, bajeti kuwa ngumu, hali ya maisha kuwa mbaya, mpaka wananchi wa Kenya munaandamana. Nisikilizeni vizuri, nataka nizungumze na rais wa Kenya, viongozi wa Kenya, wabunge wa Kenya, serikali ya Kenya na wanasiasa wote na wananchi wote, wanamuziki wa Kenya, wa vyama vya Kenya. Nisikilizeni, mtauana, mtamalizana. Watumishi wa Mungu walioko Kenya, kama mmesinzia, naomba msikilize ujumbe huu, muamshe sasa rafiki yako asilale kuanza kushambuliana. Wakenya mmechanganywa, hamuoni ya kwamba mnapigana nyinyi pasipo kujua, na anayewapiganisha ni shetani mwenyewe aliyetabiriwa katika Biblia. Nini basi kinasababisha Kenya kuna kuwepo na vita? Sasa hivi Kenya watu wanaandamana, wanasema maisha magumu. Wanamuziki wa Kenya wanaandamana, wanasema maisha magumu. Kuna kijana mmoja anaitwa Eric Omondi, huyu ni mchekeshaji. Yeye amekuwa kipaumbele kuandamana, kuamsha wananchi, kuamsha vijana, kuamsha kwenda mabarabarani kufanya maandamano kupinga utawala wa Rais Ruto. Lakini nataka nizungumze na Eric Omondi. Jambo unalolifanya kijana mwenzangu, unatakiwa ukae vizuri, utafakari ya kwamba huyo ni rais amewekwa na Mungu, hajajiweka yeye. Lipo jambo kama kijana unapaswa kulitafakari kabla hujaanzisha maandamano. Na ninazungumza hata na Watanzania ya kwamba usikurupuke kuanzisha migomo, kuanzisha maandamano kwenye nchi yako pasipokukaa na kutafakari kwanza. Kwa nini upigane na serikali yako? Lazima uiulize Biblia, je, kinachoendelea hiki ni kitu ambacho tutapigana kiroho au kimwili? Sasa nazungumza na Eric Omondi na viongozi walioko pale Kenya. Jambo la kuandamana ni swala ambalo liko kinyume kabisa na katiba yenu na katiba ya ubinadamu. Usianze kuandamana pasipo kujua chanzo. Chanzo sio rahisi. Wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yaliyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wa yaliyo haki yao. Nisikilize vizuri, hapa ndipo kwenye mgogoro unaotaka kumuua Ruto. Maana wananchi wanasema mtoe, ni kama Yesu anavyomwambia asulubiwe. Nisikilize, Kenya inasumbuliwa na hiki shida, mnamuonea huyo rais na tena mtamkumbuka. Nasema na Wakenya kama walivyomkumbuka Rais Magufuli Tanzania. Biblia inasema hivyo hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliyaacha matumizi ya wake ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakayatenda yaliyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.